Kiufundi timu iko vizuri na nadhani ushindi tuliopata ugenini ulikuwa kwetu mzuri sana kwa sababu umeweza kutujenga kwamba tumeweka mguu mmoja mbele kwanza katika kuelekea raundi ya pili. Kwa hiyo tunasema kimatayarisho tunakwenda vizuri. Nadhani bado tunahitaji kucheza hii mechi kwa dakika 90 bado kwa uimara ule ule ambao tumecheza ugenini. Kwa sababu goli 5 kwa kuhesabu zinakuwa nyingi, lakini kiuhalisia mpira hauna matokeo ya namna hiyo kwamba inaweza kaganda. Sisi hatuwezi kujisahau wala hatuwezi kudharau kwamba timu hili walikuwa udhaifu kiasi fulani. Ni kikubwa tunasema ni jinsi wao walivyokuja na mbinu zao na sisi tunaendelea na game plan yetu kwamba tupate matokeo ugenini yoyote, sare au kushinda. Waliweza kujilinda vizuri, ni timu ngumu wala sio ya kubeza, kwa sababu utaona hata magoli tuliyopata ni dakika ngapi tuliyopata goli la kwanza mpaka la pili. Kwa hiyo na sisi baada ya kutegua mtego tuliweza kuhakikisha tunapata goli, na wao sasa baada kuona wameshafungwa wako nyumbani wakaacha game ikawa wazi. Kwa hiyo na sisi tukatumia tena udhaifu wa namna hiyo kwamba wao walivyoacha na sisi tukapata magoli ya ziada. Kwa hiyo wanaweza kaja na plani nyingine na vile vile ikawa surprise kwetu, lakini tumejitayarisha kwa hilo. Wachezaji wote wako salama kasoro wachezaji wawili watatu kama Haruna anaumwa. Chilo anaendelea vizuri na daktari anamshughulikia vile vile kama Tambwe. Uwezekano wa kucheza au kutocheza itategemea na ripoti ya daktari leo. Kwa hiyo tunaweza tukamkosa Tambwe. Chilo nadhani amefanya mazoezi kidogo asubuhi leo, lakini wengineo ukiwatoa wachezaji watatu na Ngoma wanne, wengine wote wako salama, wanaweza kucheza kwa mtu yote atakayepata nafasi. Yanga Sports Club ina wachezaji zaidi ya 25. Tuna wachezaji 27. Na wote sisi kama benchi la ufundi tunawaamini na tunaona wachezaji wanaweza kaitumikia Yanga kwa msaada mkubwa. Ni kiasi gani wanapata nafasi na jinsi gani watakavyoweza kucheza ndio inaleta matunda ya kufanikiwa kuisaidia Yanga kupata matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tumecheza bila Ngoma, tulikuwa tumecheza bila wachezaji wengine waliokuwa wanapata matatizo, lakini bado tuliweza kupata matokeo. Kwa hiyo nasema kwa uzuri wa wachezaji wa Yanga waliokuwepo kwamba wachezaji wote anaweza kupata nafasi kwa wakati wote, anaweza kuwakilisha. Ni kwa sababu hayo mawazo tuyaondoe, kwa sababu tukiweza kuweka tunasema tunategemea mchezaji mmoja kwenye timu, kitu ambacho si kitu cha busara. Kikubwa ni kwa wachezaji wote kuwajenga, kuweza kufanya kuonyesha uwezo wao kuisaidia timu. Na sisi kama benchi la ufundi hatuna wasiwasi kwamba wachezaji tuwapa nafasi kulingana na wao wanavyoweza kuperform kwenye mazoezi na kutuonesha kama wao wanaweza kupata nafasi na wakaitumikia na wakacheza kwa nguvu zote. Ndio hiyo leo unakuta sisi mashindano ya Champion kama benchi la ufundi tunawachukulia kwa uzito mkubwa sana unaostahili. Kwa sababu tunataka tuone hatua gani tunaweza tukafika. Kwa sababu kwenye ligi kuu tumeshashinda sana makombe, kwamba tumekuwa mabingwa kwa miaka 20 ngapi karibu. Mara ngapi tumeweza kupata. Lakini sasa kikubwa tunaangalia macho kwenye Champion. Lakini leo ukimuuliza mshabiki au mwandishi mmoja anataka kukuambia kuna mechi inakuja kubwa. Sisi tunaona Champion ni kubwa zaidi.